Yes bwana, kutoka hapa kwenye uwanja wa Mkwakwani, uwanja ambao leo panakwenda kuchezwa mchezo mkubwa kwelikweli, ni fainali ya Azam Federation ama Azam Cup. Ni mchezo ambao unahusisha Young African wananchi dhidi ya Azam, na hapa tupo eneo la tukio, sehemu ambapo mchezo huo unakwenda kuchezwa. Mchezo utachezwa majira ya saa 9 za mchana, lakini washabiki kama naweza kuona washabiki ni wengi kweli kweli, na bado wanazidi kuendelea kumiminika eneo hili la tukio. Tunafahamu mara nyingi Azam unapokwenda kukutana na Yanga mchezo huo hauwagi rahisi, na tufahamu kitu gani ambacho leo kinakwenda kutokea, na inafahamika ama taarifa ambazo zimeenea kwenye mitandao wanasema kwamba klabu ya Yanga wanamkosa mchezaji wake Fiston Kalala Mayele, pia wanaweza kumkosa kiungo wake Stefan Aziz Ki, lakini wananchi wanasema hiyo haiwezi kuwa sababu ya wao kuweza kuwaonea huruma Azam FC. Wanachokifanya kwamba ni kuendeleza kipigo, kipigo kipo pale pale, no Mayele no Stefan Aziz Ki, lakini Yanga wanasema matokeo lazima wayapate. Hiyo ni kauli ya benchi la ufundi la klabu ya Yanga, wanasema Mayele hayupo, Stefan Aziz Ki hayupo, lakini wao kipigo kipo pale pale, lazima kazi ifanyike. Asubuhi kwa mapema watu wanazidi kumiminika hapa uwanjani kama unaweza kuona hapa kwenye video yetu majira ya saa 2 hii za asubuhi, lakini wananchi wamesema wacha tuwai uwanjani, tuwe ni miongoni mwa watu ambao tunakwenda kuitazama historia hii kwa mara nyingine tena. Yanga inakwenda kuchukua kombe lingine. Ifahamike tu hivi karibuni Yanga aliweza kufanya sherehe zake mara baada ya kuweza kuchukua kombe la NBC, wakaweza kulizungusha. Safari ilikuwa kubwa kwelikweli, ilianzia airport wakapita maeneo ya Msimbazi hadi pale makao makuu ya klabu ya Yanga, na maanisha Jangwani. Sherehe ilikuwa ni kubwa kwelikweli, lakini haifahamiki mara baada ya Yanga kuweza kufanikisha kulichukua kombe hili, sherehe zitaendelea ama hazitaendelea, mimi sifahamu. Lakini kubwa zaidi ninachokisema, endelea kufuatilia YouTube channel yetu ili uweze kujua kwamba kitu gani ambacho kinakwenda kutokea.
Jana anasemaje kwangu huko nimeweka jezi kule. Pia jana nimehama. Nimeweka jezi kule.
Huyu ni mzee wangu, hili ni Kisoda Yanga. Huyu anaitwa Kisoda Yanga, anatoka Moshi Kilimanjaro kule.